Vipimo vya ugonjwa wa kisukari. Unaweza vipi kujibaini na ugonjwa wa kisukari? Leo nitazungumzia namna gani ambavyo unaweza ukajibaini na ugonjwa wa kisukari, manufaa makubwa ya hivi vipimo na changamoto zake. Kipimo ambacho siku zote watu wengi tumekuwa tukitumia kujibaini na ugonjwa wa kisukari ni kipimo ambacho kinaitwa glucometer. Glucometer ni kipimo ambacho kinapima wingi wa sukari katika damu, kinasoma wingi wa sukari katika damu. Kipimo hiki cha glucometer huwa kinampima mtu ambaye tayari ameshafika hatua ya tatu. Kwa kipimo cha glucometer hakiwezi kumbaini mtu ana kisukari, mtu ambaye ni mtarajiwa wa kisukari. Unapokuwa kwenye pre-diabetic stage, sukari yako ukiwa hujala au sukari yako ukiwa umekula inakuwa ipo kawaida. Kwa kipimo usije ukajipiga kifua unasema mimi mbali na unene wangu nilionao, mbali na unywaji pombe wangu nilionao, mbali na ulaji mbaya nilionao, lakini sina kisukari. Sio kweli. Hicho kipimo unachopima hakina uwezo wa kukugundua kama wewe ni mtarajiwa wa kuumwa, kama wewe una kisukari kilichojificha. Hicho kipimo hakiwezi kukubaini kama wewe una kisukari kilichojificha. Kwa hiyo kipimo cha glucometer ni kipimo ambacho kinambaini mtu ambaye tayari ushakuwa mgonjwa. Kwa hiyo kipimo cha glucometer kinambaini mtu. Kwa mara ya kwanza unapoambiwa na daktari wewe sukari yako iko juu kwa kutumia kile kipimo cha glucometer, haina maana ya kwamba ndo leo leo umegundulika. Hapana, uko stage ya tatu, uko hatua ya tatu ya ugonjwa wa kisukari. Ndio maana nakwambia hivi, kwa mara ya kwanza unapogundulika na ugonjwa wa kisukari, usilitazame hilo tatizo kwa ufinyu. Tazama hilo tatizo kwa upana mkubwa uweze kulitatua vizuri. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza unapogundulika na ugonjwa wa kisukari kwa kutumia kipimo cha glucometer, tunakutafsiri wewe uko hatua ya tatu. Kipimo cha glucometer hakina uwezo kumbaini mtu ambaye ana kisukari kilichojificha au ni mtarajiwa wa kisukari. Kulingana na sera na taratibu za matibabu yetu Tanzania, ukishabainika tayari na ugonjwa wa kisukari kwa kutumia kipimo cha glucometer, huwa tunaamua kukufanyia kipimo kinachoitwa glycosylated hemoglobin. Hiki ni kipimo ambacho kinatoa utathmini wa uharibifu uliofanywa na sukari katika mwili wako kwa muda wa miezi mitatu nyuma. Hiki ni kipimo kikubwa cha sukari. Kipimo hiki kikubwa cha sukari huwa ni kipimo kizuri sana. Glycosylated hemoglobin, kawaida kama wewe si mgonjwa wa kisukari, inatakiwa kipimo hiki kisome chini ya asilimia 5.7. Kipimo cha glycosylated hemoglobin kama wewe ni mtarajiwa wa ugonjwa wa kisukari kitasoma 5.7% mpaka 6.4%. Hapo tunasema wewe uko kwenye fair control, sukari haijaleta uharibifu mkubwa. Lakini wewe kama tukipima glycosylated hemoglobin au HbA1c, kipimo hiki kikasoma zaidi ya 6.5%, inaashiria kwamba uharibifu wa sukari uliofanyika ni mkubwa katika mwili wako. Maelezo haya yote ninayoyasema ni kutokana na mwongozo wa International Diabetic Federation na WHO. Kwa hiyo lazima ufahamu namna ya kuweza kujitathmini zaidi uone uharibifu. Kwa mara ya kwanza ukishagundulika una kisukari kwa kutumia kipimo kidogo, jitahidi sana utafute namna au hospitali au kituo chochote cha afya ambacho kitakupima kuangalia uharibifu wa sukari kwa siku 90 zilizopita. Hicho kipimo kinaitwa glycosylated hemoglobin au HbA1c. Kwa hiyo utakuja kukubaliana na mimi kwamba Baada ya kufanya hicho kipimo kwamba ugonjwa huo haujakuanza leo wala jana wala juzi, ugonjwa huo umekuwepo muda mrefu, ndio maana ukifanya hicho kipimo kitakupa picha kamili. Sasa tunaweza vipi kumbaini mtu ambaye ni mtarajiwa wa ugonjwa wa kisukari? Tunafanya njia hii nyepesi. Njia ya kwanza huwa tunampima kipimo kinaitwa Oral Glucose Tolerance Test. Oral Glucose Tolerance Test, OGTT. Ni kipimo ambacho tunajaribu kuuchokoza mwili wako na sukari, halafu tuone mwitikio wake ukoje. Oral Glucose Tolerance Test, OGTT. Tunafanya vipi? Kwanza, mara nyingi huwa tunashauri uende hospitalini kupima sukari ukiwa hujala. Kwa hiyo ukija hospitalini ukiwa hujala, labda sukari yako ikasoma 5.4. Ikisoma 5.4, lakini nikikuangalia muonekano wako, una skin tags za kutosha, una acanthosis nigricans, weusi shingoni, uzito umekithiri, yani nikikuangalia una viashiria vyote vya sukari. Siwezi nikakuacha nikakwambia nenda wewe sukari huna. Siwezi nikabariki hilo jambo. Lazima nikufanyie oral glucose tolerance test. Kingine, endapo nikikupima sukari yako ukiwa haujala chochote, sukari yako ikasoma sita, zaidi ya 6 ukiwa hujala chochote, ikasoma labda 6.5 millimole per liter ukiwa hujala chochote, hiyo tunasema ni impaired fasting blood glucose. Kwa mwili wako umeanza kuleta hitilafu katika kutumia sukari. Kwa hiyo nikishagundua sukari yako hata ukiwa haujala inaanza kuleta viashiria vya sukari, lazima ni uchokoze mwili wako na sukari ili nijiridhishe zaidi. Kwa hiyo nikisha kubaini kama wewe sukari, mwili wako umeanza kushindwa kutumia sukari vizuri. Na tunajuaje kama sukari yako ikisoma kama hujala kitu chochote kuanzia 6.1 mpaka 7 hapa katikati. Ikisoma hapo tunasema wewe mwili wako umeanza kuleta hitilafu. Na nikikuangalia muonekano wako una uzito mkubwa umekithiri, nikikuangalia malalamiko yako ni pressure, mifupa inakuuma, pingili za mgongo zinakuuma, joint zinakuuma, nyonga zinakuuma, misuli inauma. Wewe kila siku lalamiki, uishi kulalamika magonjwa ya hapa na pale. Kwa hiyo lazima nikufanyie kipimo cha oral glucose tolerance test. Hiki kinafanywaje? Nikisha kupima sukari yako labda inasoma 6.2 ukiwa hujala chochote. Nachukua glucose, naenda kununua glucose. Nachukua gramu 75 za glucose naweka kwenye maji labda robo lita. Nikishaweka kwenye maji robo lita na koroga ile sukari, nitakupa unywe. Nitakupima baada ya nusu saa, nitakupima baada ya saa, nitakupima baada ya masaa mawili. Endapo nikikuta sukari yako baada ya masaa mawili, yani masaa mawili yakitimia, nikakupima sukari yako, nikakuta sukari yako iko zaidi ya 11.1, wewe nakuita ni mgonjwa rasmi wa kisukari. Kwa nini nikikuchallenge na sukari mwili wako unachelewa kutumia sukari? Wewe ni mgonjwa wa kisukari. Kwa nini nimekukuta sukari yako iko kawaida kabla sijakuchallenge na ile glucose niliyokupa unywe? Ni kwa sababu umekaa muda mrefu bila kula kitu chochote, ndio maana jibu hilo linaonekana wewe huna ugonjwa wa kisukari, kumbe ni uongo. Kwa kuna watu wengi tunawaambia waende nyumbani hawana ugonjwa wa kisukari, kumbe ukiwa challenge na sukari lazima utawanyaka, lazima utawakamata. Unaona eh? Kwa hiyo njia nyingine ambayo tunaweza kumbaini mtu kama ni mtarajiwa wa ugonjwa wa kisukari, tunaweza kutumia kipimo ambacho tunakitumia kama monitoring tool, lakini tunaweza tukakitumia kama diagnostic test. Kwa mfano hemoglobin A1C, glycosylated hemoglobin, kile kipimo cha miezi mitatu. Ukijipima, endapo sukari yako ikiangukia asilimia 5.7 mpaka 6.4, WHO na International Diabetic Federation inaonyesha kwamba udhibiti wako wa sukari sio mzuri, inakupa alama nyekundu. Kwa hiyo unaweza ukajipima oral glucose tolerance test OGTT, lakini pia unaweza ukafanya kile kipimo kikubwa kinachotathmini mwenendo wa sukari yako kwa muda wa miezi 3 nyuma, ukaweza ukajibaini kama wewe ni mtarajiwa wa kisukari. Njia nyingine ni kujifanyia utathmini wa dalili ndogo ndogo ambazo hupati suluhisho lake kila kukicha. Maambukizi ya mara kwa mara ya fangasi, kila siku wewe ni kutibu fangasi, kila siku wewe ni kuumwa homa ambazo hazieleweki, weusi shingoni, viotea shingoni, skin tags, upungufu wa nguvu za kiume, unatafuta mtoto bila mafanikio, mvurugiko wa hedhi na matatizo mengi kama hayo yanaashiria kwamba yaweza kuwa wewe ni mtarajiwa wa kisukari. Basi tuone kama tayari ushaugua ugonjwa wa kisukari, tayari umegundulika wewe una ugonjwa wa kisukari na tayari uko kwenye hatua mbaya hivi ninavyozungumza. Tunafanya nini? Rahisi sana. Ugonjwa wa kisukari wenyewe ni sawa kama kitambi. Kitambi unaweza ukakipata na unaweza ukakiondoa. Na ugonjwa wa kisukari aina ya pili ni hivyo hivyo. Ugonjwa wa kisukari unatokana na uchakavu wa mwili kutokana na mtindo wa maisha ambao ulichagua. Kwa ukiamua kubadilisha mtindo wa maisha, ulikuwa na uzito mkubwa, ulikuwa unakula vibaya, ulikuwa unaishi maisha bila kujali unachokula, ukaamua kubadilisha hayo yote na kuhakikishia kwamba unawenda kuondokana na ugonjwa wa kisukari. Kwa ugonjwa wa kisukari wenyewe unarudishika nyuma mpaka unarudi kwenye hatua ya awali. Diabetes can be reversed. Anayekuambia diabetes cannot be reversed, basi anakupotosha. Lakini madhara ya ugonjwa wa kisukari hayarudishiki nyuma. Ukishavia damu katika jicho, basi jicho lako haliwezi kurudi kwa usahihi kama ilivyokuwa awali. Ukishaoza kidole kimoja kikaondolewa, basi kidole hicho hakiwezi kurudi. Mguu ukishaondoka, basi huo mguu hauwezi kurudi. Figo zikishaumia, basi haziwezi kurudi kama awali. Kwa hiyo kabla hujafikia maafa makubwa ya ugonjwa huu, unaweza ukafanya juhudi za hapa na pale, ugonjwa huu ukaudhibiti na ukabaki kuwa mzima milele. Kwa hiyo ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao unarudishika nyuma na unaweza ukawa vizuri kwenye udhibiti mzuri wa sukari maisha yako yote. Kitu kikubwa tu ambacho nakushauri ni kwamba hakikisha unabadilisha mfumo wako wa maisha, halafu uwe unajitathmini vipimo vikubwa. Kile kipimo ambacho nimekutamkia kinaitwa glycosylated hemoglobin. Uwe unapima kila baada ya miezi 4, kwa mwaka upime mara 3. Maana hiyo ni kwamba endapo kipimo hiki kikiwa kinasoma chini ya 5.7% kila unapopima, inaashiria ya kwamba wewe huna sukari, inaashiria kwamba wewe mwili wako hauumizwi tena na sukari. Endelea kufuatilia diet ile ile unayofuatilia na kuhakikishia kwamba hiyo lishe bora itakukinga usipate maafa yoyote ya ugonjwa wa kisukari. Watu wengi huwa wanasema nimedhibiti ugonjwa wa kisukari, lakini wanakuwa tu wameupoza ugonjwa wa kisukari. Ukiwafanyia vipimo wanaonyesha kwamba wako kwenye fair blood glucose control. Hawajafika kwenye udhibiti mzuri, kwenye good blood glucose control. Sasa hizi ni hatua kuu tatu ukizifanya zinaweza kukusaidia kudhibiti ugonjwa wako wa kisukari ukarudi vizuri. Kwanza, nimekuambia leo nimejikita zaidi juu ya ugonjwa wa kisukari aina ya pili, ambapo ni ugonjwa unaosababishwa na uchakavu wa mwili. Sasa tunaweza vipi kuutibu uchakavu wa mwili? Njia ni rahisi sana. Kadri sukari inavyozidi kuwa nyingi katika damu, sukari hii huwa inauumiza mwili.
Mwili wa binadamu unapokuwa katika mazingira ya sukari nyingi katika damu, sukari hii huwa inazalisha mabaki ya oksijeni yanaitwa free radicals. Free radicals ni sumu zinazozalishwa mwilini kwa sababu mwili unapokuwa katika msongo wa sukari nyingi. Free radicals hizi huwa zinaenda kujeruhi kifua, zinaenda kujeruhi jointi, zinaenda kujeruhi ovary, zinaenda kujeruhi ubongo, zinaenda kujeruhi mishipa, zinaenda kujeruhi figo. Yani ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa uharibifu wa mwili mzima. Sasa ili mwili wako usiendelee kuumizwa na sukari, kwa sababu huwezi ukapoza mwili ukauponya mwili kama mwili unaendelea kujeruhika. Kwa njia ya kwanza ya kuweza kuutibu ugonjwa wa kisukari ni kutibu kujeruhika kwa mwili. Tunaweza vipi kutibu mwili usiendelee kujeruhika? Njia ni rahisi sana. Njia ya kwanza, tambua ugonjwa wa kisukari tumejifunza ni ugonjwa wa uchakavu wa mwili. Mwili wako unashindwa kutumia sukari kama ilivyo kawaida. Kwa kama ni ugonjwa wa uchakavu wa mwili, mwili wako unashindwa kutumia sukari kama kawaida, maana yake ni kwamba unatakiwa usiendelee kula vyakula ambavyo mwili wako hauwezi kutumia. Hiyo ndo njia ya kwanza ya kuweza kudhibiti ugonjwa wa kisukari. Usile vyakula ambavyo mwili wako umepungukiwa uwezo wa kuvitumia. Usipokula hivyo vyakula havitaleta mchango wowote wa sukari katika damu. Kwa maana hiyo mwili wako hautaendelea kujeruhika. Na mwili usipojeruhika, mwili utapoa. Mwili usipojeruhika, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwili unapoa. Hivyo ndivyo ambavyo tunapoza ugonjwa wa kisukari. Njia nyingine ni kwamba kwa sababu ya usugu na uchakavu uliojengeka mwilini, katika mwili wa binadamu huwa kuna kiungo kinaitwa ini. Ini huwa linazalisha sukari. Sukari hii huwa inayozalishwa na ini huwa inaenda kutunusuru tusife kwa kukosa sukari nyakati ambapo hujala kitu chochote. Kwa ini la binadamu huwa linazalisha sukari. Na ini huwa linazalishaje sukari? Ini huwa linazalisha sukari kwa kuchukua protini na kubadilisha kuwa sukari. Kitendo hiki kitaalam tunaita gluconeogenesis, formation of new glucose molecules using the other sources. Alafu pia kitendo kingine ni glycogenolysis, ni pale ini linapotengeneza sukari mpya kwa kutumia sukari inayoitwa glycogen. Kwa hiyo ini lina uwezo wa kutengeneza sukari zaidi ya gramu 200 kwa siku endapo ukikaa masaa 24 haujala kitu chochote. Kwa hiyo ini ni chanzo cha sukari katika mwili wa binadamu pale ambapo unakuwa haujala kitu chochote. Sasa nakupa siri moja. Ini la binadamu huwa linazalisha sukari pale ambapo unakuwa haujala chakula chochote. Lakini ukila tu chakula, ini huwa linapoa, halizalishi sukari. Lizalishe sukari ya nini wewe umeshakula? Kwa hiyo ini huwa linatunusuru pale tunapokuwa tumefunga. Ini huwa linatunusuru pale ambapo hatujapata kula chakula kwa sababu ya majukumu ya kazi. Unaweza ukavutavuta masaa kadhaa ndo ukale chakula na usife. Hakuna binadamu ambaye anaweza akatoka Dar es Salaam anaenda Mwanza asile chakula chochote njiani akafika mauti. Otherwise ana dawa ambazo zinazuia ini kuzalisha sukari. Kwa ini huwa linasaidia kutuzalishia sukari tunapokuwa hatujala chakula kwa muda mrefu. Sasa iko hivi. Kwa mgonjwa mwenye kisukari, nini ambacho hutokea? Kwa sababu seli zako za mwili, mgonjwa mwenye kisukari aina ya pili, seli zako za mwili zimechakaa, zimetengeneza usugu, zimetengeneza uchakavu. Hazisikilizi maelekezo ya homoni ya insulini kutumia sukari iliyopo katika damu. Maana yake una insulin resistance. Hali hiyo huwa inasababisha seli zako za mwili zisipokee sukari.
Kama seli zako za mwili hazipokei sukari, ubongo unazitafsiri vibaya zile seli ambazo hazipokei sukari. Ubongo unazitafsiri zile seli kama vile zinataka kufa kwa kupungukiwa sukari. Kumbe kiuhalisia zile seli hazijapungukiwa sukari. Sukari ipo nyingi katika damu, lakini hizi seli zimetengeneza uchakavu, tunaita insulin resistance. Sukari hiyo haiwezi tena kutumika. Kwa hiyo ubongo unatafuta namna ya kuzinusuru hizi seli ambazo ubongo unazitafsiri kama zinataka kufa kwa kupungukiwa sukari. Ubongo unaliamuru ini kutema sukari. Kwa ini la mgonjwa wa kisukari huwa linatema sukari nyingi sana kwa intention ya kwamba, kwa malengo ya kwamba ile sukari ikazinusuru hizi seli ambazo hazipokei sukari. Matokeo yake ni kwamba ile sukari iliyopo katika damu haitaingia na sukari inayotemwa na ini haitaingia, kwa sababu ule usugu utaendelea kuwepo, ule uchakavu utaendelea kuwepo. Kwa hiyo kutokana na usugu na uchakavu huu uliojengeka mwilini, ini la mgonjwa wa kisukari huwa linatema sukari nyingi sana. Ndio maana dawa nyingi za ugonjwa wa kisukari huwa zinaenda kuzuia ini lisizalishe sukari nyingi, ili ini lisiendelee kukudhuru. Kwa mfano, ukichukua dawa kama metformin, insulin, vidagliptin, sitagliptin, dawa karibia zote za kisukari huwa zinaenda kulizuia ini lisiteme sukari. Kwa hiyo sasa, pale ambapo wewe unakuwa hauli vyakula vyenye sukari, zoezi hilo linatakiwa liende sambamba na kulizuia ini lisiteme sukari kwa kishindo. Sasa watu wengi huwa wanadanganyana kwamba wewe usinywe dawa, wewe zingatia tu chakula unachokula, dawa zinazoea, mwili wako hautapoa leo wala kesho, utachelewa mwili wako kupoa. Kwa unachotakiwa kukifanya ili uweze kuupoza mwili wako haraka, ufanye matengenezo ndani ya miezi mitatu uwe na mwili mpya. Kinachotakiwa tu ni kitu kimoja: dhibiti ini lako lisiteme sukari, na dhibiti chakula ambacho kinaongeza sukari kwenye damu kisiingie kupitia kinywa chako. Sasa unadhibiti vipi ini lisiteme sukari? Daktari atakuchagulia dawa nzuri inayoendana na vipimo vyako vya sukari ulivyopima. Njia nyingine ni kwamba utatafuta mfumo mzuri wa chakula ambao utazuia ongezeko la sukari katika damu. Sasa mfano, nimekupa dawa ya kutumia, labda wewe hapo ulipo unatumia labda Alert B1, Alert B2, labda unatumia metformin. Hizo ni dawa ambazo zinazuia ini lisizalishe sukari. Sasa pale dawa hizo zinapoenda kukusaidia kupoza ini lisizalishe sukari, unatakiwa wewe uzisaidie hizo dawa, usiweke kitu ambacho tunazuia ini lisikitengeneze. Kwa huwa nashangaa mgonjwa mwenye kisukari anazuia ini lisitengeneze sukari, anakula ugali, anakula wali, anakula ndizi, anakula viazi. Unakula vyakula ambavyo vikiingia mwilini vinamimina sukari. Sukari hiyo hiyo ambayo tunatumia hizi dawa kulizuia ini lisizalishe hiyo sukari. Hauwezi kupona na ugonjwa wa kisukari. Mwisho wa siku unakuja unasema hizi dawa ukizitumia kwa muda mrefu mwili unazizoea, unakuwa tegemezi wa dawa. Ni wewe unayetengeneza utegemezi kwa sababu unatumia dawa zinazozuia sukari ya ndani isitengenezwe, lakini unaweka sukari ya nje. Hapo ndipo kwa nini haujapona sukari kwa muda mrefu. Basi siku nyingine tutajifunza vyakula rafiki kwa mgonjwa mwenye kisukari. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo. Unaweza ukanifuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Natumia Dr. Boaz Mkumbo MD.